Dogo lake vipi? Mbona kama hivyo sasa unakuja kwenye miji ya watu? Salimia basi mdogo wangu, mimi na wewe tunalingana.
Salamu na shiba.
Makubwa haya leo.
Nimeijia baskeli.
Sikia sasa mdogo wangu. Mguu unaotoka hapo nilikuwa nataka kuchukua hiyo basikeli hapo, nichukue hiyo basikeli uje niilete huko huko kwenu. Kwa hiyo tulia kidogo, sawa? Mimi ndo naondoka hivi. Nachukua basikeli naileta mdogo wangu.
Yaani wewe umeazima na wewe tena unaenda kuazima baskeli yako hiyo wewe. Unajua hata tumeinunua shilingi ngapi ya baskeli?
Sasa tuanze kubatiza tena hapa kama tunadaiana hela vikoba. Elewa.
Hivi nyie unyi mbona mfadhiliki nyie? Nimekupa baskeli kwa leo moja ili uende huko usijue mpeleke mjomba wako sio hospitali, uirudishe, unakuja kulala nayo huko. Umekuwa mzukuru humo ndani.
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa. Mimi ndo naenda kuichukua hapa nakuletea mdogo wangu, rudi huko nielewe basi.
Nakupa dakika hii moja.
Poa poa, baridi nimekuelewa, mimi nitapaa hiyo dakika moja, nenda.
Nikute nyumbani baskeli.
Nenda nakuletea mdogo wetu.
Kibinafsi yani dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsisha.
Mwanangu, maisha sasa hivi haya hakuna mtoto. Hivi kuja mimi hapa kutaka kunijazia watu sasa eti kisa basikeli kama vile nimeomba wakati nimeazima kabisa nitakurudishia. Tulia soko. Oya.
Ah, we mama ziwema. Ah, unanimaliza mama. Ah, mapenzi yako mbashara.
Oya oya oya, uji.
Oya,
Vipi mwanangu? Vipi hapa mwanetu?
Kizibo, oya hizo.
Sho.
Kama kawa.
Nipe niwashe kwanza.
Hii hapa.
Alede.
Chili basi, mbona kama vile breki ya ndege, tulia hapa mtu.
Acha wenge tulia.
Ah.
Sema bali.
Chili basi.
Tulia. Oya. So boje mwanangu bonge la geto hili.
Uhakika.
Ha?
Chili basi.
Sema nini? Mwanangu najisahau. Wewe kidemu chako sijui mshangazi wako analeta tu maokoto hapa si kitu gani wewe mahitaji, hujui hata anafanya kazi gani mwanangu. Uje mtoto wa kiume wewe kaza mwanangu. Umesoma sijui utakuja kuuponza. Oh, shauri yako.
Kwa hiyo mwanangu, wewe sasa hivi umeshakuwa kungwi. Umekuja kunifunda au sio?
Ah ah.
Tuzungumzie habari zingine, habari za mshangazi wangu ziache kama zilivyo. Kwa karina hii utapata wapi mjomba kama huu? Katulia ukachili zako, maisha yanaendelea. No stress.
Hicho sio nilichojia. Pale kitaa mwanangu asubuhi wakati natoka na kuja hapa kwako. Eh? Si ndo kaja dogo pale kuninyea moto mwanangu.
Shida.
Kida maana basi mwanangu vitu vidogo vidogo tu. Oa eh.
Sana mwanangu kwanza.
Shoti.
Shega shega mwanangu.
Uhakika.
Pangilie.
Nataka niwape mchongo hapa mwanangu.
Mchongo au mchongoma?
Ah, oa mimi sifeli.
Uko hapa sasa mchango atangulia wewe mchango unaacha nyuma vipi?
Haina noma, calm down.
Dada Sara, naomba nikuulize kitu.
Niulize tu, wala hata usijali.
Kwani dada Sara, muda wote unaendaga wapi? Maana wewe ni mgeni hapa kijijini.
Huwa naenda kwa marafiki zangu, maana toka nimekuja huku nimepata marafiki wengi sana. Kwa hiyo ukiniona sipo nyumbani ujue nimeenda kwa marafiki zangu.
Rafiki yako nani? Dada, tunaomba utuambie, hata tukikukosa hapa tukakuangalia kwa rafiki yako.
Kweli mimi ni mgeni sikatai, lakini mimi ni mwenyeji. Yaani mimi ni mwenyeji kuliko hata wewe.
Sawa. Kwani tukikukosa tuambie basi rafiki yako nani, tuwe tunaenda hapo tunakuangalia.
Haina haja ya kuonyesha marafiki zangu. Wewe ukiniona sipo hapa nyumbani, ujue tu nipo kwa marafiki zangu, na muda ukifika nitakuwa narudi nyumbani. Wewe wala hata usijali, sawa?
Ah, mchongo wenyewe huu hapa.
Kumbe kitu kweli. Mchongo kweli mwanangu. Huo.
Mimi sifeli.
Ukague mwanangu, ukague huo.
Mimi sifeli wanangu.
Sasa hivi tunamtafuta dalali huyo, yani uhakika. Ah. Wewe umekiona hicho kitu? Hapa mimi kuna dalali wangu wewe uhakika, yani chapu tu hapo chapu.
Tulia kwanza wewe. Wewe boya. Hii mali umeitoa wapi?
Oa, hii mali nimeokota kule chini. Oa mwanangu, mbona hivyo sasa?
Jibu swali, usiniulize swali. Hii mali umeitoa wapi?
Oa, hii mali nimeokota kule chini.
Vitu unakota okota sasa hivi uongo eh? Basikeli zinaokotwa eh?
Oa babu, mbona hivyo mwanangu?
Hii oh, tulia kwanza, tulia. Wewe unasema kwamba mchongo. Kwa hiyo hii basikeli unaijua hii.
Sio naijua ndio mali yenyewe ambayo imesababisha mimi matatizo. Dogo amekwambia subiri kajambani, kutoka kajamba kuleta cheche pale. Kajamba moto. Kwa sababu ya hii, ushaona?
Hii? Hii.
Basikeli mimi lazima kuja kumpelekea dogo wapi? Hospitali gani alivyokuambia. Dakika mshosa kutokea ule msala mimi nikaibwaga, umeona? Sasa muone anakuja anasema imali sio anataka sukuma yeye kwako hii.
Koka kuchimba. Oa joti. Kwa hiyo siku hizi unaokota basikeli, kwa hiyo hata ukikuta gari unaokota. Kila kitu cha kuokota. Oa. Oa mwanangu huyu tumzingue.
Oa mwanangu, kwa mna ni bwaga.
Tulia mwanangu, nini sasa?
Oa kama hivyo, mbona hivyo mwanangu?
Oa. Oa, maskani mwanangu utaona chungu. Yaani tutamalizia tu nataka kutuuzia au sio? Chini. Wewe.
Tutakukamata boya.
Wewe nini? Oa. Oa, umesikia?
Eh.
Mtoto kutafutwa.
Wewe tunamtafuta mtaa kwa mtaa. Tutamkamata na tukimkamata kama kawaida.
Kama kawaida. Umeona?
Watu kama hao ukiwachekia wanaleta mambo ambayo sio.
Oa, leta vitu kwanza.
Eh, unataka vitu?
Leta vitu.
Hiyo. Nina kitanda changu hakina jaga.
Oa. Ndio.
Nina kitanda changu hakina jaga.
Oa. Aha.
Nikilala kama shimoni.
Kama shimoni. Oa.
Kama shimoni.
Kama shimoni. Oa.
Nikilala.
Sikia sasa.
Oya, hizo hizo.
Chukua kwanza hiyo.
Hizo hizo.
Oa. Eh?
Oya.
Sikia sasa.
Eh.
Ngoja mimi nipeleke imali mwanangu chapu nageuka.
Poa uhakika.
Au sio?
Eh.
Oa. Ndio hivyo sasa. Oa.
Kwa nini mnanitukana?
Hapana kaka, hatukutukani.
Kwa nini mnanitukana makusudi? Mnanitukana makusudi? Mnafikiri siwasikii?
Hatukutukani.
Ah, sana ndio kwa nitukana. Kwani kwa nitukana wewe sasa?
Hatukutukani.
Eh? Haya, chakula.
Tunamsubiria Dola amefuatia mboga.
Aondoke aende kwao. Sikia hata mdogo wangu anasema ondoke uende kwenu. Tumekuchoka. Na tumalizia tu chakula. Chukua vitu vyako ondoka nenda kwenu.
Kwani kaka akibaki kuna nini?
Sawa, nitaondoka. Sawa, nitaondoka. Lakini nitaondoka muda utakapofika.
Eh, uondoke sasa hivi. Chukua vitu vyako nenda kwenu.
Sawa, nitaondoka muda ukifika nitaondoka.
Eh, ingia, chukua vitu vyako ondoka huko. Wewe hakikisha huyu anatoka anaenda kwao. Umesikia?
Kwani kaka ukimwacha kuna nini?
Eh, nikirudi simkute.
Ujitoe vipi kwa binadamu sio kuna upendo, ni kazi bure, hata ufanye mangapi, mwisho wako wewe kwa udongo, ufanye msukule.
Wewe sawa, nikirudi sikukute. Pumbavu.
Ila tu mama wa kambo kambo, ukafanya viji mambo mambo, ukazua haya mambo mambo, ukuniweka kando kwa udongo. Malipo ni duniani, ahera kwa sabia. Acha tu waliona shetani, maana walitangulia wao.
Ulikuja kwangu ukatamba sana, ukaniaibisha mbele ya kijana wangu, tena kwa matusi na dharau. Sasa tupo katikati ya msitu mkubwa, tupo peke yetu wawili. Tamba kama ulivyokuwa unatamba.
So mimi jamani, so mimi, so mimi.
Sio wewe, sio wewe, ni nani? Nasema ongea kama ulivyoongea siku ile. Ongea!
Nisikilize kwa makini. Ulikuja nyumbani kwangu ukadai kwamba nisipomrudisha shoga yenu mtoto wangu sitamuona, mwanangu kipenzi Toma. Niambie, Toma yuko wapi?
Nimemwona amepakiwa na mjomba wake kwenye baiskeli.
Mjomba wake?
Ndio, ndio.
Mjomba wake yupi? Usinichanganye. Yupi?
Mama Michael.
Sasa nisikilize, nisikilize kwa makini. Haya ulioyaona nikiyasikia sehemu nyingine na kuua. Tumeelewana? Na kufanyeje?
Unaniua.
Toka! Ondoka! Shenzi mkubwa huyu. Michael.
Kisasi ndani ya moyo kimekaa, asila nazo chuki zimejaa, kizuia nafsi na kataa, yani nawaza kufanya mauaji.
Hata ujitoe vipi kwa binadamu asiyekuwa na upendo ni kazi bure. Hata ufanye mangapi, mwisho wako wewe kwa udongo, ufanye msukule.
Ila tu mama wa kambo kambo, ukafanya viji mambo mambo, ndo akazua haya mambo mambo, ukuniweka kando kwa udongo.
Malipo ni duniani, ahera kuhesabiwa. Acha tu waliona shetani, maana walitangulia wao.
Mauaji ya kikatili, dharau nazo kejeli, chuki binafsi yani dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsisha.
Nini tena? Wewe mzee vipi? Mchana yote majumbani kwa watu utakota haya saizi kukoni.
Nisikilize kijana. Mimi sina shida kabisa na nyie. Shida yangu ni begi. Mjomba wako alichukua begi la mwanangu mimi. Halafu amesababisha mwanangu haendi shule kwa sababu lile begi ndo lina madaftari yake. Kwa hiyo naomba mnikabidhi begi la mwanangu, mimi nitaondoka. Sina tatizo jingine.
Tulia kana simnyoshe kidole ankali. Wewe, bei gani unazungumzia wewe? Umeshaanza kupagawa sasa hivi na video vyako mchezea miwa hiyo. Wewe sitaki lawama mzee saizi mchana ukachana nuksi hapa. Toka!
Naomba begi la mwanangu niondoke.
Toka mzee, tusitiane nuksi mchana. Nyinyi ndio mnafanya unaonekana wabaya, unaonekana korofi kwa sababu ya wazee kama nyinyi ambao mjielewi. Maskani kwa watu juu hapa. Toka!
Niletee begi la mwanangu. Wewe, naomba begi.
Usinyoshe kidole ankali. Kwa hiyo tunabishana au?
Wewe mtoto, naomba begi la mwanangu.
Tulia baba, tukaonesha action sasa. Sasa unataka ubaya ubwela? Baridi.
Ya kikatili, dharau nazo kejeli, chuki binafsi yani dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsisha.
Aha.